Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii? Uko na mimi Mwafilombe, Mwafilombe, fyusage kwa Mungu hakuna macholo. Basi Wakongomani wafurahia kweli kweli wakiwa wanachekelea baada ya Paul Kagame kuaga dunia, na wakiamini kabisa kwamba kicheko chao kinaweza kikawa kinaashiria furaha pamoja na amani. Ikumbuke wazi kabisa kulikuwa kuna uhasama mkubwa sana kati ya Joseph Kabila wa DRC Congo pamoja na Paul Kagame, huku Joseph Kabila akiwa na mtuhumu Kagame kwamba ndiye anayehifadhi vikundi ambavyo vilikuwa vinaleta machafuko DRC Congo, yani M23. Hata hivyo wa Rwanda wakiwa na majozi, huku wengine wakiwa na furaha wakiamini kabisa Paul Kagame alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni adui, kamwaga damu za watu, kaharibu rasilimali za watu, lakini pia damu nyingi zimekuwa zikimlilia. Lakini Joseph Kabila yeye kwake ni furaha na ni kicheko, huku akiwa anaamini kabisa kufariki kwa Paul Kagame ndio unaweza ukawa mwisho wa vita vinavyoendelea pale DRC Congo, yani M23 watakwenda kukoma kwa sababu mkubwa wao aliyekuwa anawatuma atakuwa hayupo. Ikumbuke wazi kabisa kwamba inasadikika Paul Kagame alikuwa anamiliki kikundi cha M23 huku akiwa anakitumia kufanya uhalifu mbalimbali DRC Congo, huku wengine wakisema alikuwa akileta machafuko ili kuweza kubeba madini ambayo yalikuwa yanapatikana DRC Congo na kuyasafirisha kwa mabeberu, yani wazungu. Je, nyuma ya Paul Kagame alikuwepo nani? Wengi wanajiuliza maswali mengi sana, na kwa nini avamie DRC Congo? Inasadikika kwamba nyuma yake kulikuwepo kuna mabeberu yani wazungu ambao walikuwa wanasimama nyuma yake kwa ajili ya kufanya uhalifu DRC Congo na kuhakikishia anajibebea mali zisizokuwa za kwake. Lakini hata hivyo Paul Kagame wa Rwanda wanaamini kwamba ni mtu ambaye ni shujaa, na wengine wakiwa wanamuunga mkono kwa sababu ashawahi kusaidia vita mbalimbali vikiwemo vile vya Uganda, huku akimsaidia Yoweri Museveni. Lakini pia inasadikika Paul Kagame alikuwa ni mtu wa watu, yani Rwanda wakawa wanamkubali na wanamilia, na wengi wakiwa wanajua umuhimu wake. Lakini je, ukweli uko wapi? Ukweli anayeujua ni Paul Kagame ambaye amefariki dunia pamoja na Joseph Kabila. Lakini tulifanya mjadala na wa Rwanda, huku wao wakiwa wanaamini kabisa Paul Kagame alikuwa hafanyi njama hizo, bali wa Kongo wa DRC Congo walikuwa wanapitisha mali Rwanda, na pale Kagame anapochukua ushuru basi wakawa wanamtuhumu, hivyo wakamjaribu kumpandikizia kesi. Lakini je, swali tunalojiuliza watu wengi, je, M23 ni kina nani? M23 ikumbuke wazi kabisa Marekani yani mabeberu waliweza kuweka mdahalo na ili kusudi waweze kukutanishwa, yani Joseph Kabila wa DRC Congo pamoja na Paul Kagame ili kuweza kusaini mkataba ambao ungeweza kuleta amani ya DRC Congo na kuhakikisha kwamba DRC Congo inarejea kuwa na amani na vikundi vya M23 vinatokomea kabisa. Lakini wengi wao wanaamini kabisa Paul Kagame ndiye mmiliki wa kundi hilo la M23 kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kwa sababu Paul Kagame yeye alikuwa ni mwanajeshi tena alikuwa mstari wa mbele katika kikosi cha RPF na aliweza kusaidia vita vya Yoweri Museveni Uganda, huku yeye mwenyewe akichukua ubingwa akiwa ndiye kamanda mkuu. Urais wake aliweza kulisi, lakini mpaka anasafiri Paul Kagame aliweza kusafiri kutoka Rwanda na kwenda Australia pale mwanaume huyu alipokuwa akisumbuliwa na kansa, na baadaye aliweza kupelekwa Uingereza, lakini Uingereza walishindwa pia, na baadaye akaamua kuondoka kabisa na kwenda Ujerumani, na ndiko mauti yalikomfika.
Lakini je, ni nani aliweza kuvumisha juu ya kifo hiki? Ikumbuke wazi kabisa padri mmoja ambaye yupo Rwanda ndiye aliweza kutoa ripoti kwamba Paul Kagame amepotea, kwa sababu Paul Kagame alikuwa hajaonekana karibia miezi mitatu. Ni kitu ambacho kisichokuwa cha kawaida, na pia alikuwa yupo kimya kabisa. Hivyo padri huyo akasema rais wa Rwanda amefariki dunia. Lakini wengi wao wakiwa wanazidi kubisha kwamba Paul Kagame hajafa, lakini ripoti inayotoka ni kwamba je, kwa nini Paul Kagame kama yupo hai, kwa nini hatoki kuweza kuongea na Wanarwanda wakati wananchi wake wakiwa wanamhitaji kwa ajili ya kuongea naye na kusikia sauti yake? Basi atokeze hata mtandaoni tu, kwa sababu Paul Kagame inasadikika ni mtaalamu kweli kweli wa kutumia mitandao ya kijamii, kama vile Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Ni mtaalamu kweli kweli kutumia, lakini wengi wao wanahoji kama ni kweli Paul Kagame yupo hai, je, ni kwa nini asitoke akaweza kuongea na Wanyarwanda? Hilo ni swali ambalo kila mmoja anaweka kwenye mabano, lakini inavyosadikika ni kweli Paul Kagame amefariki dunia akiwa Ujerumani, amefariki dunia na akiwa anatibiwa tatizo la kansa. Kwa mpaka mauti inamfika. Mpaka mauti inamfika Paul Kagame alikuwa anasumbuliwa na kansa. Lakini Ujerumani wao wanasemaje? Hawa ni mabeberu ambao wameweka katikati kabisa. Mwanaume kweli kweli hawezi kusahaulika Uganda, kwa sababu ndiye aliyeweza kuikomboa Uganda ikiwa inavamiwa katika miaka ya 1990, na yeye akiwa analisi uraisi wake kutoka kwa Numu Mungu kutoka mwaka 2000. Hivyo Paul Kagame yeye ameweza kuwa rais wa Uganda wa Rwanda karibia sasa miaka karibia 25 sasa, akiwa tangia mwaka ule wa 2000 mpaka hii 2025. Mwanaume huyo alikuwa ni kwa nini alikuwa hataki kuachia kiti cha urais ya bwana? Madaraka ni matamu kweli kweli, madaraka ni matamu na asikwambie mtu. Hivyo basi mwanaume huyu hawezi kusahaulika kabisa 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 kuwa pale Uganda, kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo ameweza kuwafanyia Wanyarwanda, ameweza kuwafanyia mambo makubwa kweli kweli. Hivyo ni mtu ambaye hawezi kusahaulika na hawezi kutoka kabisa kutoka kwenye vinywa au vichwani mwa Wanyarwanda. Wao wanamkubali. Kwa hiyo hapa kuna bato mbili bwana. Bato ya kwanza kabisa ni bato ambayo inatoka pale DRC Congo, huku wao wakiwa wanafurahia na wakiwa wanadua wakiamini amani itarejea DRC Congo, huku Wanyarwanda wakiwa wanavuja machozi kwenye macho yao yakiwa wanalengalenga na kutoa maji maji. Je, ni nani atawafariji kwa nyakati hizi nguvu? Pole Wanyarwanda, pole Wanyarwanda, pole Wanyarwanda. Uko nami ripota wako Mwafilombe, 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 Fyusage. Kwa Mungu hakuna macholo. Wabaki pamoja nami, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification ili kuweza kupata new updates ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde kwa habari mbalimbali za kimataifa pamoja na kitaifa. Uko na mimi Mwafilombe, Mwafilombe Fyusage, kwa Mungu hakuna macholo. Je, mwili unatarajia kufika lini? Mwili wa Paul Kagame nafikiri sasa wanafanya utaratibu kwa ajili ya kuanza kusafirisha, na huku wengine Wanyarwanda, uongozi wa Rwanda ukiwa una sita sita kuambia Wanyarwanda habari hizi za kushtua na za kusikitisha. Hivyo ikumbuke wazi kabisa kwamba huyu ni mwanaume kweli kweli, mwanaume kweli kweli, hawezi kusahaulika, hawezi kusahaulika Afrika. Lakini ni ujumbe gani ambao ameweza kuuacha Paul Kagame? Paul Kagame ameweza kuacha usia huku akiwahamasisha wa Afrika kutengeneza hali ya kujitegemea, yani tusiwe tegemezi kwa mabeberu, kwa sababu kutegemea mabeberu kunapelekea pia wa Afrika kudidimia kiuchumi na kuweza kutoa mali zetu zote na kuwapa mabeberu, hasa wale wanaoitwa wazungu. Je, Afrika Ni nchi ambayo ina rasilimali za kila aina, lakini viongozi wake mara nyingi wamekuwa ndio wazito kwa kurejesha mali hizo, huku wengine wakiwa wanatoa majibu kwamba haitawezekana kabisa Afrika kujitegemea kwa kile kinachoonekana kwamba kutegemea sana mabeberu, yani wazungu, kutupa misaada. Misaada inaweza ikaponza, misaada ni mizuri, lakini misaada hiyo hiyo pia inaweza ikaponza, kwa sababu wale wanaokupa msaada hawawezi wakakupa msaada hivi hivi, bali kuna kitu ambacho wanakilenga Afrika, na ndio maana Afrika itazidi kudidimia kiuchumi na hata watu wake watazidi kuwa maskini sana, kwa sababu tumekuwa ni tegemezi kuwategemea wao kila kitu. Je, ni lini ambayo Afrika inaweza ikaamka? Hivyo Paul Kagame anatuachia usia wa Paul Kagame anatuambia kwamba Afrika ni lazima tutengeneze.